Hujambo mtazamaji na karibu kwenye himizo letu hii leo. Mie hapa ni VMM kipenda Victor Mandala. Ningependa tuendeleze pale tuliachia hapo jana kwenye himizo letu hii leo, na jana tukawa tunaongea kuhusiana na swala moja ambapo kuna mtu ambaye anajiuliza, kama kabisa ni wewe Mungu ambaye umenituma, mbona nashindwa vitani? Kama ni wewe Mungu umenielekeza kuwa huyu mke, why am I finding it hard kuishi pamoja naye? Ama huyu mme, mbona imefika wakati ambapo hatuna hata mtoto, miaka 15, miaka 20 into a marriage. Mungu, kama ni wewe ambaye ulinipa hii kazi, mbona hata sina nafasi ya kwenda kwa ibada, siku ya ibada? Yaani una maswali mengi ambayo hayana majibu. Mbona nikapoteza huyu mpendwa wakati ambapo nilimhitaji zaidi na ni Mungu aliyenipa? Mbona nikawekeza pesa zangu hapa na zikapotea na ni Mungu wewe ndiye ulinielekeza pale kufanya hivyo? Kwa hivyo unajiuliza maswali mengi. Kwa hivyo jana tuliangazia kwa kirefu, na kama ulikuwa pamoja nami jana, nashukuru. Kwa hivyo ulipata mengi zaidi, lakini kama hukuwepo ama kama kuna lolote likumiss, enda pale kwenye mtandao wetu wa YouTube, tafuta tu hapa tu kwenye YouTube, tafuta Victor Mandala Himizo, ile ilikuwa ya jana, basi moja kwa moja utaipata. Kwa hiyo make sure, ili usiache nyuma kivyovyote vile, make sure umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click your neno subscribe. In case uambia sign in, sign in na Gmail account yako. Then baada pale kuna alama ya kengele hapa kando inaitwa notification bell. Click your notification bell. Then baada pale copy the link hapa juu and share, niweke comment yako hapa chini na Mungu akutende wema. Naam, kwa hivyo make sure umesubscribe. Moja kwa moja basi katika swala hili nikawa natafakari. Jana tulisoma kuanzia mstari wake wa 18 nafikiria hadi 22. Tukasoma tukapata wakati wana wa Israeli walienda vitani, wamemuuliza Mungu na wakaenda vitani wakashindwa. 22,000 wakauawa. Naam, twende the second round, verse 23, tuendeleze pale tuliachia hapo jana, mstari wa 23 kuendelea. Biblia inasema kwamba basi Waisraeli wakaenda juu wakamlilia Mwenyezi Mungu mpaka jioni, kisha wakaomba shauri kwa Mwenyezi Mungu, je, twende tena kupigana na ndugu zetu wa kabila Benyamini? Mwenyezi Mungu akawajibu, nendeni mkapigane nao. Kwa hivyo wakajua Mungu akiwa nasi, if God is on our side, who can be against us? Mungu amesema twende, kwa hivyo who are we not to go? Wakatoka. Si Mungu amewaambia. Wakatoka wakaenda. Naam. Mstari wa 24. Maana Mwenyezi Mungu akawajibu. Si kwamba ni sauti. Biblia pia inakiri kwamba Mungu akawajibu, Mwenyezi Mungu. Maana ukiangalia imeweka kwa capital letters, kumaanisha kwamba ni Mungu huyu muumba mbingu na nchi aliyejibu, sio miungu. Mungu. Mstari wa 24. Hivyo siku ya pili Waisraeli wakakaribia kupigana na watu wa kabila Benyamini. Siku hiyo ya pili watu wa kabila Benyamini walitoka Gibea na kuwashambulia Waisraeli, wakawaangusha chini Waisraeli. Niruhusu nifungue hapa. 18,000. 18,000. Siku ya kwanza walikuwa wangapi? Walikuwa 22,000. Siku ya pili 18,000. Naam, ukiweka total wamefika 40,000 wameuawa, wamemalizwa na taifa la Benyamini. Okay. Naam, watu wote wa jeshi la Waisraeli, tuendelee pale mstari wa 26. Watu wote wa jeshi la Waisraeli wakaenda Betheli, walikaa huko mbele ya Mwenyezi Mungu wakiomboleza na kufunga mpaka jioni, wakamtolea Mwenyezi Mungu sadaka za kuteketezwa na sadaka za amani. Wow. Napofika tu pale kwanza ni kwamba kuna kitu ambacho hawakuwa wametambua from the word go. Kitu ambacho hawakuwa wanafanya from the word go. Unajua wakati mwingi unapoenda kuna vitu, unajua kuna wakati Yesu alisema, akaambia wanafunzi wake, hii haitaenda pasipo kufunga na kuomba. Kwa hivyo akawa wanafunza kwamba praying and fasting is important. There are things that ukiomba tu pasipo kufunga havitatoka. Na kuna vitu zingine maishani ambazo basi inabidi uombe na uchukue hatua ya dhabihu. Sacrifice. Tunatoa sacrifice fulani. Kwa sababu ukiona mara mbili wameongelesha Mungu, kumaanisha kwamba walikuwa wanaomba asubuhi mpaka jioni na Mungu anawaongelesha. Lakini unapata kwamba kuna kitu kimoja wako wanafanya. Walipopigwa mara pili wakarudi, walimlilia Mungu. Mstari wa 26 wasema kwamba wakamtolea sadaka. And of course utapata kuendeleza hapo kesho, nipate kujuza now what happened, lakini tupate kujua kwamba kwa maisha huenda labda unajiuliza maswali. Unajua kuna uwezekano, wacha nitumie tu mfano huu. Kuna uwezekano kuna mtu ambaye alifika mahali akafanya, of course najua Mungu ni wa neema kubwa na kadhalika, lakini kuna mtu ambaye alitoa dhabihu. Watu wakienda kwa mganga, nitoe tu mfano huu, hawaendi mikono mitupu. Na hata akienda mikono mitupu atawatuma, atawapatia instructions, lete kuku mweusi, mwenye hana doa lolote, enda ulete sijui mbuzi, sijui mwenye ako na madoadoa, enda ulete sijui pesa shilingi hivi na noti za hivi hivi, enda ulete. Kwa hivyo atakutuma vitu fulani, na kisha kutuma vitu ambavyo anakutuma, basi lazima upeleke. Hiyo ni dhabihu unapeleka. Na unapotoa, hata nakwambia usinipatie, weka pahali fulani. Kwa hivyo anataka kuweka mahali fulani kwa sababu he takes it as something that is holy, in quotes, kwa upande wa kwake, kitu ambacho hakifai kuguzwa ovyo ovyo. Kwa hivyo weka tu pale, ndio ama ni kichafu anataka akitumie kwa ajili ya kuwekea kile ambacho anataka kuwekea, ama kufanyia kile ambacho anataka kufanyia. Kwa hivyo unapata amefanya hivyo. Kwa hivyo kuna dhabihu. So imagine mtu alitoa dhabihu ya kuku na kadhalika kwa ajili ya kufunga, na uko tu hapo unasema Mungu ni wa rehema na neema, Mungu ni rehemu tu. Mungu anaweza, ana uwezo wote. Lakini wakati mwingine kama vile alivyosema, kwani maombi haitoshi? Si alisema hii haitoki pasipo kufunga na kuomba? Ni Yesu mwenyewe alisema. So kuna vitu ambavyo, kwa sababu nikiangalia walikuwa wanauliza Mungu, Mungu anawajibu, lakini mbona walikuwa wanashindwa? Ni kwa sababu hawako wamegundua siri ya dhabihu. Maana ni vema, ni vizuri tu nikujuze asubuhi ya leo, wengi wetu hatupendi. Wengi wetu hatupendi kutoa dhabihu, hatupendi kutoa sadaka, hatupendi kutoa, yani niruhusu sijui nitumie jina gani nipate kunielewa. Hatupendi kutoa kitu kwa kazi yake Mungu. Kuna mtu kwa Biblia kwa sababu tu ya kusaidia, kwa sababu tu ya matoleo yake, yani alikumbukwa kwa sababu tu ya matoleo yake kwa Biblia. Mtu mmoja tu, na huyo mtu hata hakuwa kwa kabila la watu waliokoka, hapana, lakini alikuwa mtu wa roho safi, kwa kutoa anatoa, alikumbuka tu njia hiyo. Semi kwamba usiokoke na uwe mtu wa kutoa, namaanisha hivi kwamba kutoa kunaongezea uzito kwa wokovu wako, kunaongezea uzito kwa maombi yako. Kuna vitu havitaenda pasipo wewe kuchukua hatua ya kuweka msimamo wa maombi, na zaidi ya maombi kuweza kutoa sadaka yako. Kwa mfano, kama vile vile tulivyo hapo, unapofika mahali unasema mimi ningependa kutoa sadaka kwa ajili ya ABCD, ningependa kusupport kazi ya Mungu kwa njia moja au nyingine, basi vivyo hivyo kuna vitu unajua, kuna mtu mmoja anasema kuna zile baraka tu za mdomo. Mbona niruhusu basi nirudi kwenye Biblia kidogo. Mbona yule mzee akaambia mtoto wake kwa Biblia, akamwambia endo nitafutie yule, endo uwinde, enda msituni uwinde upate mnyama ambaye utashika mawindo, ukishashika uje unitengenezee nyama tamu ili nikubariki. Mbona singembariki tu, si ni mtoto wake? Lakini alitaka ampatie, akishashiba then atamke, baraka zije tu. Kuna baraka ambazo za mdomo tu, barikiwa barikiwa barikiwa, lakini kuna baraka zenye una tap mwenyewe. Unafika mahali unasema Victor, umekuwa baraka kwangu, wacha ni tap baraka hizi kwa kusupport kazi hii yako, kwa kusupport injili hii, kwa kufanya. Na si Victor tu, hata yule mchungaji wako ambaye anakuhubiria. Unafika mahali, si lazima iwe tithe na sadaka kanisani. Unafika mahali unasema pastor, nahisi nimesikia tu ndani mwangu, na nikiwa ni kitu ambacho nimesikia ndani mwangu. Unasikia, unafika mahali unaenda unasema wiki hii mimi ndio nakujazia gari yako mafuta. Mafuta wiki mzima inakuanga how much? Hivi. Basi mimi ndio nakuwekea mafuta. Ama mwezi mzima. Unasema mchungaji unajenga, mimi ndio nitakununulia milango yote ya nyumba yako. Milango, unahitaji milango gani? Mimi ndio nitakufanya. Yaani unafika mahali unamwambia. Yaani hata unaweza muuliza ama unatoa tu. Unafika mahali kwa, unajua naamini kwamba mchungaji wako una namba yake ya simu. Unafika mahali unasema mimi ndio nataka kufanya shopping kwa nyumba yako. Unafanya shopping mpaka gari inainama. Unampelekea unasema mchungaji. Of course umeuliza, umejua wanapenda mafuta ya kupika gani, wanapenda mkate ni gani. Unajua kuna hizo vitu ni vizuri ujue kutoka kwa mama. Nitty-gritties, usinunue vitu ambavyo hawatatumia. Kwa hivyo unafika mahali ambapo unafanya kitu. Ukitambua hiyo, maana hiyo inaongezea uzito. Maana ukiangalia walipoenda mara ya tatu kupigana vita walipata ushindi. Nitakuwa nakuelezea kesho vizuri kwa kinagaubaga upate kujua what happened kati ya mara ya kwanza na pili, alafu mara ya tatu walipotoa dhabihu, walipotoa. Kwa hivyo unaweza fika mahali ukasema kwamba wacha niwe baraka kwako. Of course nitakuwa nakupa namba tukimalizia kwa yule ambaye anasema Victor, ningependa basi ni tap nikuwe hapo hapo, ningependa basi niwe baraka kwako, ni sawa. Nambari ya simu nitakupa tukimalizia, lakini nikujuze hivi, usikae tu pale. Ushaisikia msemo akisema intercessors mara nyingi they are very poor na kadhalika. Yaani watu wanaomba na saa hizo Mungu anaonyesha mambo ya watu inatendeka, Mungu anawanenea, anawatumia kwa njia kuu, lakini kuna mtu amewadharau anasema intercessors, ni watu wanakuanga tu omba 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 omba. Hapana, hiyo jina faa tu change. Intercessors tujitolee, tuna intercede tukiomba, na zaidi pia tunatolea Mungu dhabihu, tunatoa sadaka. You know, when you give out something kwa ajili ya kazi ya Mungu, maana hautaenda upeleke mbinguni. Mbinguni barabara pekee ni ya dhahabu, so uhitaji kupeleka shilingi zako, pesa zako za hapa kupeleke mbinguni, hapana. Yafaa pesa zako uko nazo hapa, tutoe kwa ajili ya kazi ya Mungu.
Tutoe kwa ajili ya wale ambao ni Walawi, Levites, wale ambao wanakaa kwenye hekalu, kazi yao ni kwenye huduma. Kwa hivyo tutoe ili injili iendelee mbele. Tutoe kwa ajili ya kusaidia. Injili hii ni ya bure, lakini means ya kuipeleka ndio gharama. Kwa hivyo tutoe kwa ajili ya kusupport hao, itakuwa vizuri sana. Itakuwa inauma sana kupata wewe uko pale na mchungaji wako analala njaa, mchungaji wako ametembelea kiatu kimepiga kona, na uko pale wewe mwenyewe unaendesha mashine kubwa, gazla, unaendesha pale gazla na mchungaji wako ana, hapana, si jambo la kiungu, si jambo poa. Ni vema upate kuangalia Mungu akikugusa, mfanyie kitu, do something. Amefungiwa nyumba, anakuja lala kanisani, si kuomba, hapana, omba tu, hapana, ni kwa sababu hana otherwise, inabidi. Kwa hivyo basi kila ambacho nakujuza asubuhi ya leo ni kwamba kando na maombi, twahitaji kuwa watu ambao twaongezea dhabihu juu yake. Itafanya kile ambacho watamani. Kuna vitu ambavyo maombi tu itatoboa, lakini kuna vitu ambavyo, kuna hatua ambayo hutafika pasipo wewe kufika mahali na kuongezea matoleo, kufika mahali kutoa dhabihu, kutoa sadaka. Sisemi dhabihu kama vile Yesu alivyojitoa, ujitoe muhanga, hapana. Utoe kitu ambacho nasema mimi hii ndio hela nilikuwa nimebaki nayo, nitumie kwa ajili ya ABCD, lakini nilikuwa nimesave, najipanga kwa kitu fulani, lakini hazitoshi. Wacha ni support kazi ya Mungu, wacha ni support Biblia husema iendeleze injili, wacha ni support mtumishi wa Mungu aendeleze injili, wacha ni support huyu jamaa, itakuwa vizuri zaidi. Ni support mchungaji wangu aendelee, ni support mzazi wangu ambaye basi mzazi wa kiroho na kadhalika. Kwa hiyo basi kando na maombi tu, itakuwa vibaya, niruhusu niseme hili, itakuwa vibaya unakula na kusaza, unaishi maisha ya kiutajiri, huku mzazi wako akikosa hata kupata chakula kimoja, just one meal per day. Anang'ang'ana, anakunywa kule ma strong tea, ndio anakunywa tu wakati mmoja, na strong tea yenye haina sukari, na wewe huku unaponda raha. It is, acha nisiongee mbaya, it is bad, it is bad. Kwa hivyo usije ukajitafutia laana tu, ila ni vizuri tuombe, na zaidi ya kuomba tuchukue hatua ya kutoa dhabihu, kutoa sadaka, kutoa sacrifice. You never know, kuna kitu nahitaji, wasema Mungu. Kuna mtu labda alifanya mazingaumbwe akatoa masacrifice, mwingine akatoa ng'ombe kwa ajili ya kutaka wewe usifaulu maishani, akatoa madhabihu, na wewe mwenyewe uko tu pale unasema Mungu ni wa neema. Hapana, kuna kanuni za Mungu zenye anafuata. Kwa hivyo ni vema tukapata kuzijua mapema, the early the better, itatusaidia zaidi. Kwa hivyo basi taendeleza hapo kesho tukipata kujua, je, baada ya kutoa dhabihu what happened? Nataka tuende hatua kwa hatua, tupatie bit by bit, ndio angalau tunapoendelea pale upate kuelewa vizuri na upate kuishika, then uendelee nayo. Unajua kuna watu ambao wanafika mahali unapata hata ndiposa Biblia ikasema kwamba usiende nyumbani mwa Bwana mkono mtupu, kwa sababu wanapohubiri, unapopata lile neno, ni vizuri nawe unatoa, unachangia, you become part of it, you partake of it. Si kwamba unakaa tu pale na uko na uwezo, lakini kuna yule ambaye hana, it's okay. Lakini wewe una uwezo, lakini umekaa tu, umelenga tu, ni vizuri tujitolee. Na unapojitolea pale, kunaye Mungu ambaye anaona, you partake of it, you become. Kuna mtu mmoja alisema if kwa mfano kwa kanisa ambalo naenda, ni mtu mmoja, hii si Biblia inasema, ni mtumishi fulani alisema, akasema kwamba iwapo itafika mahali ambapo mmealika mchungaji awabariki kwa neno, alafu akishamaliza aende na msifike mahali mkawa baraka kwake in any way, especially ametumia fare yake kuja na kurudi, na mna uwezo wa kumpatia angalau hata one way, na mkose hata kumpatia hata transport, kuna uwezekano baraka ambazo amekuja nazo you might not partake of it. Alisema hivyo kwani kwa sababu amekuja tu, amejileta mwenyewe na hamjamkaribisha. Unajua Biblia inaongea kuhusu usipokaribishwa vizuri, panguza miguu chini na uende. They will not partake of it. Haya yalikuwa ni yake. Kwa hiyo basi kila mmoja anasema ni kwamba ni vema pia nawe ukienda kwenye ibada yoyote, whatever, hata kama ni shilingi moja ni heri, hata kama ni coin, yule mama alitoa coin moja ni heri kuliko uende tu hivyo na utoke hivyo. Kwa hivyo Mungu akutende wema. Ikiwa basi na hizi basi tufike pale tupata kuendeleza zaidi hapo kesho, tupate kujua. Kwa hivyo usikose kesho, nitakuwa na kuonyesha wakati ambapo walitoa hiyo dhabihu, wakamlilia Mungu na wakatoa dhabihu. What happened? Why? Waliendaje? Walishindaje vita? Kwani wale wengine walilala wakazubaa? Na ama what happened? Walishindaje vita? Nitakuwa na kuelekeza zaidi kulingana na maandiko, na ni Biblia inasema.
Kwa hivyo basi Mungu akutende wema. Mimi hapa ni VMM. Iwapo ungependa wasema kwamba Victor, mimi ningependa kuwa baraka kwako ni sawa. Ningependa kuwa baraka kwa kituo cha Biblia Husema ni sawa. Ningependa kuwa baraka kwa huduma ni sawa. Nambari yangu unaweza nipata nayo ya simu ni 0722 24 39 49. Tunasema usiingie nyumbani mwa Bwana mkono mtupu, au sio? Kwa hivyo ni vema uwe baraka aidha kwa mchungaji wako, kwa kituo, na kadhalika. Kuna wengine magonjwa wako nayo, na unahitaji tu magonjwa ambayo uko nayo, wahitaji tu ukusanye a good offering, uende ununulie mayatima na wajane chakula, wa support, alafu uombe. Ukiunganisha hiyo na maombi, unapona hiyo ugonjwa. Kuna vitu tunapitia, lakini hatua tu tuchukue ya dhabihu, basi mambo yanakuwa sawa. Kwa hivyo semi kwamba tuabudu dhabihu, hapana. Mungu ndiye mkuu. Ndiposa nimesema na maombi, twamuomba Mungu, lakini kuna zile kanuni za kufuata. Kwa hivyo kuna vitu vingine vitaenda tu. Kwa hivyo ni vema labda uko pale, nilikuwa nakupa namba nikujuze kwamba unaweza wasiliana nami SMS, WhatsApp, piga simu au M-Pesa pia iko sawa, ni 0722 24 39 49. Narudia nambari hiyo 0722 24 39 49, au ukipenda 0722 24 39 49. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Tuzidi kuadiana zaidi, tukiombeana, tuzidi kuombeana, na zaidi ya yote tusupport kazi ya Mungu, tuzidi kwenda mbele, na huyu Mungu aonaye kwa siri atakujibu kwa wazi. Na zaidi nasema wacha akupe ushuhuda kinywani mwako kwa jina la Yesu Kristo. Usiondoke kabla uweze kusubscribe. Chini hapa kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link hapa juu and share, na uweke comment yako pale. Narudia tena, hapa chini kuna neno subscribe. Kwa hivyo kama imeandikwa subscribe, huja subscribe. Kama ingekuwa ni past tense subscribed, then uko sawa. Kwa hivyo click tu neno subscribe, then in case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, click notification bell iko hapa kando, click thumbs up inamaanisha like, alafu copy the link iko hapa juu, just highlight, copy and share, alafu weke comment yako hapa chini, na Mungu akutende wema. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala, nakwambia subscribe. Bye bye, God bless you. Na katika yote, huenda kitu ambacho hujafanya kama vile tulianza hapo jana, na ndiposa basi unashindwa kila wakati, na ni Mungu ambaye amekuelekeza lakini bado unashindwa, huenda ni hatua ya dhabihu. Mungu atusaidie kwa jina la Yesu, amen. Bye bye, God bless you.